Mi nafikiri
Imekuwaje ukawa fukara?
wema wa kupita kiasi.
Niamini katika hilo, anakukaribisha, karibu sema, sio kusema na kikubwa, sikuwa na kikubwa.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Hatimaye nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametekeleza ahadi yake ambayo alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ameiona interview ambayo alifanya Stanis Lambert ambaye alifanya enzi hizo akiwa pale Dar FM na mzee mmoja aliyekuwa tajiri kweli kweli pale Iringa ambaye alikuwa anafahamika kama Mzee Makosa. So huyo ni mzee alikuwa ni tajiri kweli kweli. Mzee Makosa alikuwa ni mmoja ya matajiri sana waliosumbua enzi hizo pale Iringa. So kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yalimkuta ikampelekea mzee huyo kuweza kufilisika. So Stanis Lambert aliweza kufanya naye interview aweze kueleza namna gani alivyoshuka kutoka kuwa tajiri kweli kweli mpaka kufilisika. So alifunguka mambo mengi ambayo ni mazito. So ukiangalia interview ambayo alifanya Stanis Lambert na huyo Mzee Makosa utajifunza vitu vingi sana kwenye haya maisha ambayo tunaishi kila siku. So Diamond Platnumz baada ya kuiona hiyo interview akaamua kuiweka kupitia Insta story na akaagiza kuwa anahitaji aonane na huyo mzee. So Stanis Lambert akamconnect Diamond Platnumz pamoja na huyo mzee kutoka pale Iringa. Mzee akasafirishwa mpaka jijini Dar es Salaam, na siku ya jana Diamond Platnumz akaweza kumpokea huyo Mzee Makosa na akaweza kuzungumza mambo mengi sana kama unavyoona hiyo videos hapo, japo haikuwekwa wazi walizungumza vitu gani. So inaonekana Diamond Platnumz alipata wasaa wa kuweza kuzungumza mambo mengi. Tunajua Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao wamefanikiwa sana nchini Tanzania na wapo katika piki ya mafanikio. So ni mengi anataka kujifunza namna gani anaweza kufanikiwa zaidi ili asishuke katika piki ambayo anayo sasa kwa sasa. So Diamond Platnumz alimuita Mzee Makosa ili aweze kujifunza na yeye asije kafanya mistake akawa kama huyo mzee ambaye alikuwa tajiri kweli kweli na alikuwa anamiliki mali nyingi sana, lakini sasa ana maisha ya kimasikini kweli kweli. So ilikuwa ni good moment kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, aliweza kumpongeza sana. Pia Diamond Platnumz aliweza kushare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo interview ambayo alikuwa anafanya yeye pamoja na Mzee Makosa pamoja na mtangazaji aliyekuwa wa Dar 24 anaitwa Stanis Lambert. So walikuwa wote kwa pamoja hapo kama unavyoona hapo kwenye videos, waliweza kuzungumza mambo mengi sana. Sijajua walizungumza vitu gani, lakini suni tutaweza kuona Diamond Platnumz walizungumza vitu gani. Huenda labda tutaweza kuposti video hiyo ili tuweze kusikia vitu vingi ambavyo waliweza kuzungumza na Diamond Platnumz. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Chao.